Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba bwana machawa wa wasanii wakubwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, nazungumzia machawa DIAMOND Platnumz pamoja na chawa wa HARMONIZE Konde Boy. Ni kwamba wamekiwasha, yani wameendelea kutupiana maneno, ambapo kwa mujibu wa MWIJAKU sasa hivi bwana, kama unavyofahamu ni kwamba nilikuletea update siku ya jana, nadhani utakuwa unafahamu nini kinaendelea. MWIJAKU bwana anaonekana kama vile amepanda daraja na amekuwa akileta maneno fulani hivi ya kashfa kwa machawa wengine kama vile machawa wa DIAMOND Platnumz, BABALEVO pamoja na Aristote, ambapo MWIJAKU bwana amesema kwamba kwa sasa hatakiwi kabisa kufananishwa na chawa yoyote hapa Tanzania kutokana na tukio ambalo limetokea hapo jana baada ya kuwa recognized na Mheshimiwa Rais wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu. So ni kwamba MWIJAKU bwana siku ya jana ni kwamba alikuwa recognized, ni kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipiga simu kipindi MWIJAKU alivyokuwepo yuko katika moja kati ya vituo ambavyo ni vinatoa elimu pamoja na malezi kwa watoto walemavu, ambapo aliendapo pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu alipiga simu akawashukuru sana viongozi hao kuwakumbuka vijana, lakini pia vile vile ni kwamba alipiga wakati anapiga simu kutoa shukrani hizo, lakini pia vile vile alipiga simu, wakati anapiga simu alimtaja pia na kumshukuru MWIJAKU, na yeye pia alikuwa ni moja miongoni mwa watu ambao walijitokeza katika tukio hilo, so alimtaja pia MWIJAKU. Sasa MWIJAKU alivyotajwa mambo yakawa ni moto kweli kweli. MWIJAKU bwana akawa mpaka leo hii anajitamba kwamba yeye anafahamika mpaka na rais, kitu ambacho yeye anakifanya MWIJAKU mpaka Mheshimiwa Rais anakijua, anajua mchango wa MWIJAKU, MWIJAKU anafanya nini. Na mpaka sasa hivi bwana ni kwamba MWIJAKU bwana amepewa tunzo. MWIJAKU amepewa tunzo kutoka pale Clouds Media kutokana na issue hiyo ya kwamba kutambuliwa na rais. Yaani ni tunzo ya kutambuliwa na rais, ambapo kuna picha nyingi sana ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na MWIJAKU sio tu kwamba ameishia hapo, pia vile vile MWIJAKU bwana ameamua mpaka kubadilisha kofia. Tunafahamu kwamba MWIJAKU bwana alikuwa anavaaga kofia hizi nyeupe. Sorry, alikuwa anavaaga kofia nyeusi, lakini this time around tokea Mheshimiwa Rais amtambue ni kwamba ameamua abadilishe rangi ya kofia na sasa hivi anavaa kofia nyekundu kama ule ushungi wa Mheshimiwa Rais ambao huaga anaonekana nao katika picha tofauti tofauti katika maofisi ya serikali hapa Tanzania. Baada tu ya kutambuliwa na Mheshimiwa Rais.
Shukrani pia ziende kwa ndugu yetu MWIJAKU kwa kulipamba shughuli. Shukrani kwako Waziri wa Elimu.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kilitokea hapo jana. So MWIJAKU leo bwana amepewa tunzo pia vile vile kwamba ya kutambuliwa na Mheshimiwa Rais, ambapo yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba asante CMG, Clouds TV, Clouds Media Group, Clouds FM, asante my BM, yani brand manager Dahu Official, amekuwa mwalimu wangu muda wote. Asante leo tena hatuna shughuli ndogo. MWIJAKU ameandika hivyo na media tofauti tofauti zimeposti pia kuhusiana na hiyo situation, ambapo ameandika kwamba MWIJAKU ambaye leo hii ametunukiwa tunzo maalumu ya kutambuliwa na rais, yani rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunzo hiyo maalumu aliyotunukiwa mtangazaji huyo imetolewa na uongozi wa Clouds Media Group katika kipindi cha Leo Tena baada ya mtangazaji huyo kutajwa na Rais Samia wakati wa maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 27 Januari. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Na MWIJAKU bwana hajaishia hapo. MWIJAKU bwana amekuja amedondosha dongo. Jana alifanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania, amezungumza mambo mengi sana. Amezungumza kwamba elimu aliyokuwa nayo imemfikisha pale alipo, ana plani nyingi sana za kufanya, na pia vile vile ataendelea kuwa mstari wa mbele kumsapoti kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anazidi kufanikisha malengo yote ambayo ameyapanga kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania. Lakini pia vile vile ni kwamba MWIJAKU bwana ametoa dongo pia kwa machawa wengine, ambapo amesema kwamba baada ya kuna media hapa imeposti kuhusiana na hiyo situation, ni kwamba MWIJAKU bwana ametoa dongo kwa machawa wengine kama vile Aristote pamoja na BABALEVO, machawa wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba MWIJAKU yeye ni chawa wa HARMONIZE. So MWIJAKU amesema kwamba sasa hivi huwezi kunifananisha mimi na watu kama wakina Aristote au BABALEVO, sababu mimi ni kipenzi cha Mama Samia, serikali inanijua. Ameandika hivyo MWIJAKU mwenyewe. Sasa hivi bwana anajiita kipenzi cha Mama Samia Suluhu Hassan. Bwana, hiyo ni kutokana na hilo tukio ambalo nimetoka kukuwekea hapo ulilosikia baada ya Mheshimiwa Rais kumtaja MWIJAKU. So ni kwamba MWIJAKU bwana ameamua afanye hayo au azungumze hayo kwamba sasa hivi bwana hataki kabisa kufananishwa na watu wengine hao niliokutajia hapo wakina BABALEVO pamoja na Aristote. So ukiachana hizo zote, pia vile vile bado mambo yamekuwa ni mengi. BABALEVO naye pia amefunguka ya kwake baada ya MWIJAKU kujitamba kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vimehappen, lakini pia vile vile ukiachana hilo, hiyo nitakuletea on the next update, lakini this time around nataka nizungumzie baadhi ya vitu ambavyo MWIJAKU ameendelea kuvizungumza kuhusiana na yeye. Baada ya kusema hivyo bwana, ni kwamba media kadhaa zimeposti kuhusiana na hiyo situation ya MWIJAKU kukataa sasa hivi bwana kuwa anafananishwa na machawa wengine ambao kutokana na yeye sasa hivi anatambulika mpaka serikalini. Ni kwamba watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano kuna media hapa ameandika kwamba bwana, baada ya MWIJAKU kutajwa siku ya jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, leo kaamka na tambo hizo. Anasema kwamba sasa hivi huwezi kunifananisha mimi na watu kama vile wakina Aristote pamoja na BABALEVO, sababu mimi ni kipenzi cha Mama Samia, serikali inanijua. Hizo ni tambo au jinsi gani ye mwenyewe MWIJAKU alivyokuwa akijitamba kutokana na hiyo issue ya yeye kutajwa jana na Mheshimiwa Rais. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Chege Mazuka amesema kwamba bwana Mazuku from Ruangwa, Lindi, Tanzania, nataka kuongea na wewe brother juu ya wewe kutajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huu ndio muda wa wewe kujitafakari dhidi ya hicho unachokifanya kwenye tasnia yako hiyo kwenye tasnia yako hiyo uliokuwa nayo, usiitumie vibaya. Wewe ni kioo cha jamii. Yale mambo yako ya kupigizana makelele, lugha za ovyo ovyo, inatakiwa uachane navyo kabisa, maana mama anakuona. Fanya mambo mazuri, wewe ni mfano wa kuigwa. Kazi iendelee, tuchape kazi. Amesema hivyo bwana. Hilo ni moja kati ya maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na issue ya MWIJAKU kutajwa na Mheshimiwa Rais hapo jana. Shedi Kiando, sorry, huyu ni Shedi Kiando amesema kwamba bwana wakutafutie ulinzi ndugu yangu. Kiukweli wamekuja kumwambia hivyo kwamba MWIJAKU itabidi aongezewe ulinzi, maana sasa hivi anafahamika mpaka serikalini katika ofisi kubwa kabisa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mtu mwingine amesema bwana, tumekusikia sisi, tusamee sana, tumekukosea, tumekosa sisi, tusamee sana. Huyu anaitwa Abdul Lukman amesema hivyo. Amemwomba MWIJAKU msamaha, maana watu walikuwa wanamuandama kidogo MWIJAKU kwa vitu anavyovifanya, lakini sasa hivi wamekuja kuomba msamaha. Tabibu underscore double amesema kwamba bwana hii nchi bwana mambo ni mazito. Kuna mtu anaitwa Chuma Mama Afrika amesema bwana, nasema hivi tutakoma. Anasema kwamba watakoma, maana sasa hivi sasa MWIJAKU amekuwa ni mtu mzito kiasi hicho. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Like Pepo amesema kwamba bwana, wewe ni sehemu ya serikali pia DC MWIJAKU ameandika hivyo, akapiga makofi. Ameweka emoji hapo za makofi. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala, weka maoni yako katika comment section. Je, utamweka MWIJAKU na chao wengine wa DIAMOND sahani moja, au unaona kama vile MWIJAKU amepanda bei? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.